Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya. Na kwa sababu hiyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Kazi yenu ni njema, endeleeni, msichoke. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya timu yangu. Tunasema asante, tunaomba muendelee na kazi yenu, muendelee na uaminifu huo huo. Hakika Bwana Yesu anaiona kazi yenu iliyo njema na thawabu yenu ni kubwa. Tunaendelea na ujumbe wetu. Ujumbe tunaangalia upenyo wa kifedha, na nimekuwa nikikuletea ujumbe zaidi wa kile ambacho nimeagizwa na Bwana Yesu. Kama utakumbuka, sasa hivi ni mwezi wa 7 tunamalizia, tukiwa na vipindi vya Neema na Kweli vimekuwa vikiruka kila siku hewani. Na mwanzo nilipoanza nilipotii wito wa Bwana Yesu wa kuja kuleta vipindi vya Neema na Kweli hewani kwa njia ya redio, kuna utaratibu ambao alinipa kwa ajili ya kukutana na gharama za kwenye redio. Wewe unaweza usikawa haujui, lakini gharama ya kwenye redio ni kubwa. Gharama ya maandalizi ya vipindi kwa ajili ya kuvipeleka katika redio, kuvipeleka katika YouTube, Facebook na kadhalika ni kubwa. Na najua mwingine anaweza akawa anasikiliza akawa na mawazo ya kijinga, anasema kwani sisi ndio tumekutuma? Unaweza ukawaza hivyo ukitaka, lakini nakuonyesha jinsi ambavyo akili yako ni ndefu. Lakini niseme tu kwamba nimekuwa nikizungumza tangu huko nyuma kwamba utaratibu ulioko Mungu ambao anautumia ni kwamba anapomtuma mtu kazi, ananyenyua na watu wa kufanya kazi pamoja naye. Na nikakuonyesha Yesu ambaye ni Mungu ama mwana wa Mungu katika Luka mlango wa 8, wakati ametumwa kuja kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, Biblia inaweka wazi kabisa kwamba walikuwepo watu wakimhudumia kwa mali zao. Sasa kama Yesu ambaye alikuwa ni Mungu ilibidi ahudumiwe na watu katika kutekeleza maagizo ya Mungu, mimi na wewe ni nani leo hii tujitake kusema kwamba tuna imani sana? Huo utaratibu ni wa kishamba, ni utaratibu uliopita na wakati, ni utaratibu wa mtu ambaye hamjui Mungu. Mtu ambaye anamjua Mungu anafahamu kabisa kwamba Mungu ameweka utaratibu wa watu kufanya kazi kwa pamoja. Kwa maneno mengine, utaratibu aliouweka Mungu ni kwamba anaagiza kazi yake ifanyike, alafu watu wanapoitikia na kuchukua hatua na kufanya hiyo kazi, inamfungulia yeye mlango kupita katika mioyo yao na kuweza kuwahudumia watu wake. Huo ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Kwa hiyo kwa miezi 6 alikuwa amenipa utaratibu tofauti kabisa wa kulipia gharama za kwenye redio na maandalizi yake. Na gharama ni kubwa, sio kidogo kama unavyoweza kufikiri. Kwa maana yake kurusha vipindi kila siku, na nadhani naweza nikakuchallenge, sijui kama unafahamu mtumishi mwingine yeyote kwenye taifa la Tanzania ambaye anarusha vipindi kila siku pasipo kukosa. Naenda sawa sawa rafiki? Na nilifanya hivyo kwa sababu ni agizo la Bwana Yesu. Ningeweza kufanya vipindi vikawa nusu saa mara moja kwa wiki, ama ningeweza kufanya leo sali moja kwa wiki, lakini alisema nataka iwe nusu saa kila siku pasipo kukosa, ili watu wangu waweze kuhudumiwa huko waliko, ili watu wangu waweze kujengwa huko waliko. Na tulivyoanza akanipa utaratibu wa kufanya namna ambavyo fedha zitapatikana kwa ajili ya gharama. Kwa hiyo tulivyoingia kwenye mwezi huu wa 7 akasema nimebadilisha utaratibu, nataka watu waingie kulipia, waanze kuchangia, kwa sababu nataka kuwaletea financial breakthrough. Watu wangu wamekwama, watu wana changamoto za kifedha, wamekuwa wasikilizaji tu, hawachukui hatua, na kwa sababu hiyo kile ambacho nilikuwa nimekusudia kufanya nao nashindwa kukifanya. Kwa hiyo Nakumbuka tulipoingia mwezi huu wa 7 nikakaa kwenye maombi sasa, naambia Bwana Yesu tunafanyaje? Nikaa Takriban siku 5, ni mchakato. Of course siku 2 mbele zake, siku nyingine naendelea na shughuli zangu, lakini kuna msikiliza. Kwa hiyo siku ya 5 akasema na mimi, akasema nenda kawaambie wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, nataka wao ndo wachangie, wao ndio watoe, na wanapotoa mimi napata fursa ya kujishughulisha na maisha yao, mimi napata fursa ya kushughulika na uchumi wao. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na ndio maana nikakuletea habari hii. Tangu leo ni siku ya 4 tunazungumza. Aliniambia zungumza nao kwa muda wa siku 5 ili waweze kuelewa umuhimu wa hichi kitu. Na akaniambia unapozungumza nao kwa muda wa siku 5 kwamba watakapochukua hatua ya kutii, sio tu kwamba gharama zote watakuwa wamezilipia, lakini pia mimi nitakuwa nimepata fursa ya kuingia katika uchumi wao na kuwaletea upenyo wa kifedha, ili kupitia huo upenyo wa nini waniletee nini waweze kumletea Baba utukufu. Si Mungu ama Bwana Yesu anahitaji baba yake asifiwe, anahitaji baba yake atukuzwe. Na baba ama Mungu anatukuzwa pale ambapo anapewa fursa ya kufanya matendo makuu, matendo ya ajabu kupitia maisha ya watu wake. Jana nilikusomea ushuhuda wa mtu ambaye alianza kutoa, alipofika shilingi 50,000 akalipiwa ada ya mtoto ya shilingi 880,000. Hizo testimony zipo za kutosha, hizo shuhuda ziko za kutosha. Na kwa maana hiyo Mungu anafungua mlango, ana extend, anarefusha mkono wake ili aje akufikie na wewe. Kwa hiyo akasema nenda kawaambie watu watoe, watu walipie. Hilo ndo agizo nilopewa na Bwana Yesu, na mimi nalileta kama lilivyo. Of course najaribu kufundisha kidogo, kukulemegea dondoo hapa na pale, lakini kimsingi kabisa nitakiwa nije hapa nikwambie Bwana Yesu amesema toa, alafu nikwambie usiku mwema. Lakini inabidi tusaidiane kidogo, tueleweshane kidogo. Sasa kwa wale ambao wanasikia hivyo na wanasema kwamba yes, nimekusikia mwalimu, nafahamu kabisa, yes, ina make sense. Haiwezekani ukawa unarusha vipindi kila siku, unaweka vipindi vinakuwa hewani kila siku pasipokuwa na gharama yoyote. Si lazima na wewe ujiulize rafiki. Kuna wengine, kuna saa nyingine inatokea labda itilafu ya mitambo, alafu unakuta hatusikiki kwenye maeneo fulani. Watu wanapiga simu wanasema mwalimu mbona hatukusikii? Vipindi vipi mbona haviko hewani? Naona sasa najiuliza, kama una enjoy kusikiliza kila siku, nataka ujiulize swali hili. Wewe umechukua hatua gani kwa maana ya kuchangia ili kusababisha vipindi vya Neema na Kweli viwe hewani kila siku? Hatua gani umechukua? Kwa hiyo leo nakupa mwaliko ama nakuletea agizo nilopewa na Bwana Yesu. Kwa kama uko tayari kuchangia, nitakupa namba ya ambayo utatumia kuchangia, kwa sababu unajua kabisa sasa hivi ninapozungumza na wewe unajua kabisa kwamba Bwana Yesu anazungumza na wewe. Kumbuka tunapotoa hatutoi kwa kulazimishwa, tunatoa kwa hiari, kwa moyo uliochangamka, moyo uliojaa furaha, lakini tunatoa tukiwa tuna imani, kwa maana ya matarajio ya kupata kitu kutoka kwa Bwana, kwa sababu hiyo ndio sifa na utaratibu wake. Tunatoa kwa sababu tunampenda, lakini pia tunatoa kwa sababu tunapenda vipindi vya Neema na Kweli. Nataka upige picha hii rafiki. Kuna watu wako vijijini ndani kabisa. Namna pekee anaweza kuwa na ushirika na Bwana Yesu, namna pekee anaweza kawa na ushirika na Roho Mtakatifu, namna pekee anaweza akamjua Baba na kuwa na ibada nyumbani kwake ni kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo wewe unapotoa, chukua hatua na kutoa kwa ajili ya kulipia gharama za vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba unasababisha maisha ya watu yanabadilishwa. Ngoja nikusomee shuhuda mbili tatu alafu labda utanielewa. Nitasoma kuna watu waliniandikia kwenye WhatsApp na mwingine akanitumia message, lakini nataka nimsome mmoja. Anasema huyu ngoja nitafute yuko wapi. Huyu hapa ndugu mmoja anasema hivi: Bwana asifiwe mwalimu, nimependa sana mafundisho yako, yananibariki sana. Naomba kuuliza kama una grupu linalofundisha mafundisho ya WhatsApp. Anasema naitwa Lui, nipo Moshi. Okay. Mwingine anasema hivi, anasema hapana, huyu mwingine anasema nashukuru kwa kunisaidia kufunguka katika maeneo mbalimbali, na pia nina ushuhuda. Niliwahi kutuma zaka tarehe 24 mwezi wa 11 2018, nikaomba kupata mkataba wa kazi kazini katika benki, na kweli mwezi huu wiki iliyopita nimekabidhiwa mkataba. Mungu akubariki sana. Anasema niko Mtwara. Ona hiyo kitu rafiki. Alafu kuna mwingine anasema naitwa Salu kutoka Bariadi.
Huwa nasikiliza mafundisho yako kupitia Radio Sibuka. Huwa nafurahishwa sana na mafundisho hayo. Nilikuwa nauliza kama huwa unaendesha mafundisho kwa njia ya group na nini. Kwa hiyo watu wote hawa na hizi testimony ziko nyingi tu. Kuna mwingine nadhani anaitwa Bariki, naye aliandika kutoka Morogoro, anasema mafundisho na mwingine alinitumia message jana kutoka South Africa, anaitwa Emmanuel. Anasema mafundisho haya yananigusa, yananibariki, yananifundisha. Kwa hiyo swali linakuja, wewe unashiriki vipi? Kwa sababu tunajaribu kutafuta namna ya kuwafikishia watu kwa njia ya redio. Sasa kuna wengine wanaweza kupata kwenye simu, wengine wanapata kwenye Facebook, wengine wanapata kwenye YouTube. Lakini kuna wengine bila redio hizi hawatakaa wawe na uhusiano na Mungu, hawatakaa wakue, hawatakaa wakomae. Kwa hiyo mimi na wewe tunapotoa tunaweza kuwafikia. Kwa hiyo kama ungependa kufanya hivyo, namba kwa wale wanatumia M-Pesa ni 0764 500 242, 0764 500 242. Kwa wale wanaotumia TigoPesa ni 0673 500 242, 0673 500 242. Na kwa wale wanaotumia AirtelMoney ni 0789 500 242, 0789 500 242. Sasa kumbuka, huu ni utaratibu naanza kuutumia kwa mara ya kwanza. Kwa muda wa miezi 6 sikuwa natumia utaratibu huu. Na utaratibu huu utakuwa unatumika tu mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mwezi mzima kwa takriban siku 27, 28 tutakuwa tunasikiliza neno bila kuambia wakati tutatoa mwisho wa mwezi. Ndio utaratibu ambao Mungu amenipa. Na kwa maana tunaanza mwezi huu, Mungu anatarajia wewe unayesikiliza, kama mafundisho yanakubariki, nataka ujiulize kitu kimoja, umetoa nini? Na ukisema hauna, kama nilivyosema, si kweli. Una kitu ambacho ungeweza tukakibadilisha kikawa fedha ukachangia gharama hizi. Ili nini? Ili kila nafsi inayobadilishwa, kila nafsi inayofunguliwa, wewe uwe unaubia, uwe una mchango huko. Lakini pia imfungulie Mungu mlango aweze kukutana na mahitaji yako. Ngoja tena tukasome story moja ili uweze kuelewa. Twende kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 31. Sawa, sisi tunajaribu kuangalia sifa na tabia ya Mungu katika haya mambo. Kwa hiyo nitaanza mstari wa 4. Kuna mtu anaitwa Hezekia, alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo mfalme huyu akaanza kuleta matengenezo na kurekebisha taifa la Israeli kwa sababu lilikuwa limepotoka. Kwa hiyo nataka tuanzie mstari Wafalme wa Pili, sorry, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 31 mstari wa 4. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 31 mstari wa 4. Sasa sikia anasema hivi: tena wajibidiishe katika torati ya Bwana. Kumbuka hapa ni kabla ya neema ijaja. Kwa hiyo wakati ule walikuwa wana agano lao ni torati ya Musa. Kwa hiyo anasema kwamba Hezekia anawaambia watu wanaokaa Yerusalemu watoe matoleo kwa ajili ya makuhani na Walawi. Makuhani na Walawi ni watu ambao walikuwa wanahudumu kwenye nyumba ya Mungu. Ni watu ambao walikuwa wanahudumu mbele za Bwana. Ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi. Leo hii tungesema kama vile wachungaji. Kwa lugha nyepesi tungesema ni kama vile mimi Huruma Gadi ninavyokuletea mafundisho, niko mimi lakini na timu ya watu wangu ambao tunafanya hii kazi kila siku, hatufanyi kazi nyingine yoyote. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba neno limekufikia. Na ukitaka kujua rafiki, piga picha hii. Unadhani nawezaje nikawa naongea na wewe kila siku vitu haviishi? Ili niweze kufanya hivyo lazima niwe nimekaa mbele za Bwana. Na ili niweze kukaa mbele za Bwana maana yake ni kwamba lazima pia nisiwe na pressure ya mambo mengine. Na mahitaji ya familia yangu lazima nikutane nayo. Lakini pia nikianza kubeba na mzigo pia wa kukuletea injili wewe peke yangu pasipo wewe kushiriki, unaona inakuwa sio fair, au sio? Tabasamu kidogo. Si kwa hiyo lazima na wewe ushiriki kama vile ambavyo mimi nashiriki. Yes, tunajituma, tunakaa kwenye maombi, tunapokea information, tunapokea taarifa kutoka kwa Bwana, tunakuja tunakufundisha. Kwa hiyo na wewe unawajibika na wewe kuchangia ili nini? Ili tuweze kutulia. Maana angalia anavyosema hapa, anasema hivi. Anasema tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi ili nao wajibidishe katika torati ya Bwana. Kwa maana nyingine, unapotoa nikaondoka kwenye pressure ya kukaa kwenye imani na kuaminia hela kwa ajili ya kurusha vipindi ili vikufikie wewe, maana yake ni unanipa uhuru wa kukaa mbele za Bwana katika hali ya kurelax, naweza kudownload material zaidi. Na kumbuka, hii hela unaochangia rafiki, unachangia hela ambayo itasababisha mafundisho ya kufikia wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku inakulipa wewe zaidi. Kwa hiyo sio tu kwamba mafundisho yatakufikia, lakini pia Mungu atashirika na uchumi wako. Sasa tunaendelea, anasema hivi 5. Mara amri ilipotangazwa, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka. Wanasema wakatoa kwa nini? Kwa wingi malimbuko ya nafaka, divai, mafuta, asali, mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta kwa wingi.
Nao wana wa Israel na Yuda waliokaa mijini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakaviweka katika mafungu ama chungu chungu, tafsiri nyingine zinasema hivyo. Sasa angalia, anasema katika mwezi wa tatu wakaanza kupanga mafungu hayo ama hizo chungu chungu, yani wanakusanya inakuwa kama mlima hivi, wakayamaliza katika mwezi wa saba. Kwa hiyo wameanza kutoka mwezi wa tatu mpaka mwezi wa saba, milima imejaa ya matoleo. Hata walipokuja Hezekia mfalme na wakuu na kuyaona yale mafungu ama hizo chungu chungu, wakamhimidi Bwana ama wakamtukuza Bwana na watu wake Israeli. Ndipo Hezekia akauliza makuhani na Walawi kuhusu mafungu hayo ama hizo chungu chungu. Sasa sikia, kwa hiyo anasema wamekuja wamekuta watu wametoa. Kwa hiyo kuna vifurushi, kuna milima ya matoleo. Mnadhani kama umewahi kuona mahindi yamevunwa mahali alafu mtu ana ghala ya kuweka anakusanya nje, huwa inatengeneza kama mlima namna hii. Ndicho ambacho wana wa Israeli wamefanya. Wamekuwa wakitoa wakileta nyumbani mwa Bwana, kwa hiyo ikatengenezwa kama kamlima namna hii. Kwa hiyo amekuja tangu mwezi wa tatu mpaka mwezi wa saba. Kwa hiyo kwa miezi minne watu wamekuwa wakitoa mpaka wamepitiliza. Sasa Hezekia anakuja anamshukuru na kumhimidi Bwana. Ndicho ambacho nategemea kwamba katika siku hizi tano ambazo Bwana Yesu alikuwa ameniagiza nizungumze na watu. Najua jana nilikwambia andika matarajio yako matatu. Kwa wale walioandika tuliomba na kuhakikishia kabla mwisho wa August haujaisha lazima Mungu awe amekutana naye yote, kwa sababu najua kitu anachokizungumza. Kwa hiyo natarajia na mimi tutakapofika siku ya kesho, siku ya Jumatano, nitakuwa nikimshangilia Bwana, nitakuwa nikimtukuza Bwana, nitakuletea taarifa nzuri, nitakwambia ndugu, hongera katika kutoa kwako, katika kushiriki kwako, tumefikia target, tumefikia lengo na tumevuka. Kwa hiyo nitakwambia tumshangilie, tumfurahie Bwana pamoja. Usisahau pia tarehe 1 tunaanza kufanya uponyaji na kufungua watu live kwa muda wa siku 31. Hilo usisahau. Kwa hiyo anasema Hezekia akashukuru. Sasa sikia ule mstari wa 10. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele. Kwa hiyo kuhani mkuu anasema tangu watu walipoitikia mwito wako mfalme wa kuanza kutoa na kuchangia na kuanza kuleta vitu kwa ajili ya kukutana na mahitaji yetu, anasema tumekula, tumeshiba na kusaza. Na kusaza sio kidogo, kusaza tele. Anasema kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake na kilichosalia ndio akiba hii kubwa. Kwa anasema watu walipoanza kutoa, Bwana akaanza kuwabariki watu, Bwana akaanza kuwastawisha watu. Sasa kumbuka wewe umekwisha kubarikiwa sawa na Waefeso 1:3, lakini Mungu anasemaje katika Waebrania mlango wa 6? Anasema katika kukubariki nitakubariki. Kwa hiyo wakati unaenjoy baraka hiyo, then analeta baraka nyingine na baraka nyingine na baraka nyingine. Kwa hiyo anasema tulipoanza kutoa, Bwana amewabariki, ama watu walipoanza kutoa, Bwana amewabariki watu. Kwa maneno mengine, mkono wa Bwana umeingia kazini, baraka ya Bwana imeanza kutenda kazi, na kwa maana hiyo watu wameendelea kuleta, wameendelea kutoa. Kwa hiyo tumepokea vitu tele. Ndio maana unakutana na milima hii, hizi chungu chungu ama mafungu haya unayaona hapa ni kwa sababu ya vitu vilivyosalia. Kwa hiyo na mimi ni matumaini yangu unaanza kuona utaratibu wa Mungu kwamba ili Mungu kukutana na mahitaji ya watu wake Israel, ilibidi amwambie mfalme atoe tangazo kwamba watu watoe kwa ajili ya nyumba yake Mungu, kwa ajili ya watumishi wake. Na watu walipoanza kutoa, neni Mungu akaanza kuwabariki watu. Watu wakaendelea kutoa mpaka ikawa nyingi, mpaka watu wakaambiwa waache kutoa. Kwa hiyo na mimi natarajia rafiki kwamba Bwana Yesu alivyonituma, kama alivyomtuma Hezekia, amenituma kwako nije nikuambie kwamba unatakiwa kutoa na kuchangia kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli. Na unavyochukua hatua hiyo kwa ajili ya kulipia kukutana na gharama za vipindi vya Neema na Kweli, maana yake unamruhusu Bwana aingie kazini kupitia baraka yake, baraka ya Abrahamu, akuzidishe, akustawishe katika maeneo yote. Kwa hiyo nina uhakika utachukua hatua leo hii, utafanya kama ambavyo Bwana anasema na wewe sasa hivi katika moyo wako. Wala usifikirie mara mbili mbili. Si najua wengi wanazuia na roho ya hofu. Roho ya hofu inakuja inawadanganya, inasema kwamba huna kitu cha kutoa, siku ukipata utamtolea Mungu. Na kuambia ukifanya hivi utaka utoke kwenye huo. Si roho ya hofu inatenda kazi na roho ya umaskini na roho ya ukosefu na upungufu. Na kwa maana hiyo, maadamu utaendelea kuisikiliza, utaendelea kukaa hapo hapo. Kwa nini usichukue hatua leo hii Useme mimi sikupokea roho ya uoga, sikupokea roho ya hofu, nimepokea roho ya upendo, ya nguvu na ya akili timamu. Leo hii nachukua hatua ya kuachilia imani yangu, naitikia wito. Kama wana wa Israeli walivyoambiwa walete matoleo nyumbani kwa Bwana, wakaitikia, Bwana akawabariki. Na huyu Mungu habadiliki, huyu Mungu hana kigeugeu, huyu Mungu hana upendeleo, huyu Mungu hali rushwa. Ninajua na nina uhakika leo hii nitakapochukua hatua na kuitikia mwito huu, nikatoa sawasawa na vile ambavyo Bwana ametia msukumo ndani mwangu, ninajua na mimi baraka ya Bwana itaanza kutenda kazi katika maisha yangu. Neni kama nina madeni yataanza kupanguka, kama nina bili za kulipia zitalipiwa, kama nina changamoto zinazohitaji fedha za maendeleo, hizo hela zitakuja. Kwa sababu gani? Huyu Mungu habadiliki. Sasa kumbuka, nilisema huko nyuma na nitakumbusha tena, tunapotoa imani yetu haiko kwenye hela tulizotoa. Imani yetu iko kwenye huyo Mungu ambaye tumempelekea hela, kwamba yeye ni mwaminifu na ana uwezo wa kututendea sawasawa na vile ambavyo amesema. Na mimi amenituma, ameniambia ukichukua hatua ukachangia vipindi vya neema mwezi huu, anakutana na mahitaji yaliyoko mezani pako. Sasa nilishasema huko nyuma, nitarudia kusema tena, inawezekana ulichonacho hakitoshi kukutana na hitaji lolote, na umekaa na hiyo hela haiongezeki, sana sana unazidi kuila. Kwa hiyo ningekushauri rafiki kitu kimoja, chukua hatua ya imani. Angalia huu mstari tuliosoma hapa, useme Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe haubadiliki, wewe hauna kigeugeu, katika jina la Yesu Kristo. Kama wana wa Israeli walivyotoa kwenye kazi yako, ukawabariki, ukawastawisha, wakazidi kustawi sana, najua leo hii ninavyotoa katika kazi yako kwamba haya mahitaji yangu, andika listi yako, haya mahitaji yangu nilionayo hapa, Mungu utakutana nayo, na mimi nakuhakikishia nitaomba hapa, tutakubaliana kabla mwezi huu haujaisha, na yale yaliyo na emergency Mungu atashughulika nayo kama emergency. Kwa nini? Bwana Yesu alituambia katika Mathayo 6, Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji kabla mjamuomba. Kwa hiyo wewe unavyomwambia hayo mahitaji yako sio breaking news. Yeye alikuwa anataka kukutana nayo, shida ni kwamba ukawa umemfunga mikono kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo hofu unaivunjaje? Hofu unaivunja kwa kutoa. Sasa unasema natoa kiasi gani? Wewe mwenyewe ndio utakayeamua. Lakini naweza nikakuchallenge kitu kimoja. Wewe unataka Mungu akutendee, akuletee, akutane, atatue matatizo, changamoto ya shilingi milioni 1. Alafu una shilingi labda 100,000, alafu unamtolea Mungu shilingi 5,000. Wapi na wapi? Inaonyesha kwamba uamini kama ni mwaminifu na ana huo uwezo. Kwa hiyo kama unahitaji shilingi milioni 1 na una shilingi 100,000, unaweza ukaamua mawili, either ukatoa 100,000 yote ama ukatoa kiwango ambacho hata wewe mwenyewe ukiangalia unatabasamu unasema yes, hapa kweli namuonyesha namwamini Mungu. Sio unatoa kiwango ambacho unasema namjaribu. No, no. Toa kiwango ambacho sikulazimishi, sikupangii, lakini toa kiwango ambacho na wewe ukiangalia unasema yes. Maana yake M-Pesa, maana yake ni 0764 0764 500 242, 0764 500 242. Na kama unatumia Tigo ni 0673 500 242, 0673 500 242. Nikisema 500 maana yake inamaanisha 500. Na kama unatumia AIRTELMONEY ni 0789 500 242, 0789 500 242. Kumbuka tumekuwa na miezi 6, huu ni mwezi wa 7 wa kujifunza. Hujawahi kubeba mzigo wowote, hujawahi kusumbuliwa utoe kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli. Leo hii nakuletea fursa kwa sababu ya agizo la Bwana Yesu. Chukua hatua utoe. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana spirit of mammon, roho ya mammon ambayo inafanya watu wapende fedha kuliko wewe, haitendi kazi ndani ya huyu mtu wala juu ya maisha ya huyu mtu. Katika jina la Yesu Kristo ninaifunga. Wewe spirit of mammon, wewe roho unafanya watu wasumbuke wakatae kumheshimu Mungu na matoleo yao na kufunga, hauna nafasi wala mamlaka katika maisha yao. Nafungulia roho ya utoaji, neema ya kutoa, baraka ya Abrahamu ikae juu yao. Baba, watoto wako wameitikia mwito ambao Bwana Yesu ameutoa. Wameandika mahitaji na wameamua kutoa. Sasa hivi kwa mamlaka ulionipa natamka kwamba katika jina la Yesu Kristo kila hitaji ambalo wameliandika natamka kwamba umekutana nalo katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Yesu Kristo. Baba, tunasema asante. Baba, ninapokea na tunapokea mahitaji yetu, tunakushangilia. Hakika wewe ni Mungu unayefurahia kukutana na mahitaji yetu. Mungu wangu, tunakubariki milele, tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi. Baba, asante binafsi na kushukuru kwa ajili ya shuhuda nyingi sana ambazo zinatokana na kazi hii ambayo uliamuru ifanyike, ambayo watu wako wanaifanya kwa moyo wa uaminifu kabisa. Baba, pokea sifa, shukrani na utukufu. Amen.
Rafiki, tuandikie shuhuda zako, tunataka kusoma. Tuambie unaitwa nani, uko wapi, Bwana amefanya nini baada ya wewe kumtolea. Tunataka tufurahi pamoja na wewe. Usiache kuandika ushuhuda, usiache kututumia ushuhuda. Inatusaidia rafiki, na inajenga watu wengine. Kwa hiyo natarajia, chukua hatua leo hii, wala usilale useme nitachukua hatua kesho. Chukua hatua sasa hivi rafiki. Kama unasema sina sasa hivi, iko mbali, kesho asubuhi ukiamka, kitu cha kwanza kabisa, wahi fanya hilo kwanza. Kumbuka ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine mtazidishiwa. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na hapo tumefika mwisho. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.